Miguuni pake tujifunze. Leo hii ni kipindi cha Lala Salama cha mfululizo wa mafundisho ya uongozi wa Kikristo. Na leo hii tutaangazia mambo manne ambayo sharti kiongozi ayazingatie katika kuhakikisha kanisa, nyumbani kwako ama chochote kile ambacho unakisimamia kinafaulu. Na mambo haya na sifa hizi tutakazoziangazia zitajenga jukwaa la nguvu, jukwaa la kukutayarisha, jukwaa la kukuinua ili ufanye mambo kwa namna nyingine tofauti. Unajua, si vizuri kufanya vitu kwa namna ile ya kawaida ambayo imezoeleka. Sasa taangalia jambo la kwanza kwamba kiongozi sharti awe a planner. Kiongozi sharti awe a planner, yaani mtu ambaye anapanga. Tunapoona Yusufu pale Misri alipanga kwa kujua kwamba njaa itakuja, basi wakahakikisha maghala ya Misri yamehifadhiwa na chakula. Kupanga ni muhimu sana. Mtu mwingine akasema, if you cannot plan then you will be planning to fail. Kama hauwezi ukapanga, basi utakuwa unapanga kufeli. Tutasoma kitabu cha Zaburi 20 fungu la 4. Zaburi 20 fungu la 4. Msomaji, naomba usome haraka sana.
Nasema, akujalie kwa kadiri ya haja za moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Asante. Sasa fungu hilo linahimiza kwamba upange ili Mungu atimize haja za moyo wako, basi sharti wewe mwenyewe upange. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukufanyia. Kupanga, kujipanga, kupanga, kuplan, hiyo ni kazi yako. Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni akupangie, lakini yeye anaongoza hatua zako zote kuhakikisha kwamba unafaulu katika mipango yako. Mithali 16 fungu la kwanza. Mithali 16 fungu la kwanza.
Nasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Maandalio ya moyo ni ya wanadamu. Unasikia? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya. Kiongozi sharti afanye maandalio ya moyo, sharti apange. Martin Luther King Jr. aliwahi kutoa utabiri ule wake akasema, I have a dream, I have a dream. One day my four little children will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. Akasema siku moja, mimi ninaona siku moja mweusi, mtu mweusi atatawala Marekani. Alipanga, akaanza kuzungumza na watu, na matokeo yake mambo yale yalifanyika. Sasa kupanga, huwezi kukaa wewe kama mwanamke wa mtu, huwezi kukaa kama mwanaume wa mtu nyumbani kwako pale hauna mipango yoyote, familia yako pia itateseka. Na kanisani, viongozi kanisani Sharti wapange mipango, wapange namna uinjilisti utafanikiwa kanisani, wapange namna kanisa litajengwa, wapange namna ya kufanya malezi ya watoto ambao wanakuwa wakuwe katika Bwana, wazungumuze, wapange namna ya kufikia wale watu ambao wamerudi nyuma, wapange, kupanga na kupanga na kupanga. Mtu mwingine aliyeasisi somo la kupanga, planning, anaitwa Henry Fayol. Anashauri kwamba pasipo mpango hakuna kitu chochote ambacho unaweza kuwafikia. Kwa hiyo mpango ni muhimu sana, hata katika maisha yako ya binafsi uwe na mpango. Kama hauna mpango, mtu mmoja akasema kama hauna lengo lolote katika maisha, if you are not aiming at anything, then you will definitely hit at nothing. Kwamba kama haupangi, hauna nia yoyote ya kufanya kitu chochote, basi utaafikia bure sana katika maisha. Yaani utapata hiyo bure kwa mabano ambayo itakuwa ni ya kukushangaza wewe, bure, kwa sababu wewe hauna mpango wowote katika maisha. Ninaamini nyumba hii ili ifike hapa mlikuwa na mpango. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya kikafaulu pasipokuwa na mpango. Ukiona hivi vyombo hapa vilinunuliwa, walikaa waratibu walikaa wakasema tunataka tununue standi tatu hizi taa za kumulika hivi, alafu tuwe na hiyo TV ambayo unaona hapo, alafu na kamera mbili ikiwepo, alafu tukiwa na vijana ambao wanamulika, wanajua taaluma ya kuangalia kumulika hivi vitu, basi huu mtandao utafaulu, utahit barabara. Mpango, mpango. Hivyo basi ningependa tuangazie hoja ya pili, hoja ya pili ambayo itasababisha kiongozi awe ni mtu wa kumakinika katika masuala yake. Jambo la pili linaitwa vision. Vision ama kwa Kiswahili maono. Maono. Mithali 29 fungu la 18. Mithali 29 fungu la 18.
Nasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye amri.
Msomaji, pasipo maono watu huacha kujizuia, heri wale wanaozishika amri. Kuna tafsiri nyingine inasema kwamba where there is no vision a people perish. Mahali ambapo hakuna maono watu wanaangamia. Mahali ambapo hakuna maono, mahali ambapo hakuna maono kwa familia, mwanaume hauna maono, mwanamke hauna maono, watoto wako hawataenda shule, watoto wako hawatakula balanced diet, hawatapata lishe bora. Mahali ambapo hakuna maono, kanisa halitaongezeka, kanisa halitakuwa katika Kristo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitafanyika kwa kufikirika tu kama maono hayako. The architect ya maono ni viongozi. Viongozi sharti wa cast vision. They have to cast vision. Lazima wawe na maono. Maono haya, kuna maono ya aina mbili. Nitataja kwa Kiingereza alafu nifafanue. Kuna macro vision, alafu kuna Unajua kuna watu ambao wako na maono madogo ambayo hayawezi yakawapeleka mahali popote, hayawezi yakawafanya wakafaulu. Maono ambayo yamefinyika sana. Wacha nikuambie, upeo wako wa maisha unategemea maono yako, mahali utaenda ufike. Wanasema kila ng'ombe hula kwa urefu wa kamba yake. Urefu wa kamba yako wewe, mahali mambo ambayo utafanya ufanikiwe katika hii dunia ya kanisa na hata pale duniani yanategemea maono yako. Mtu asije akakudanganya kwamba ulishindwa kufaulu. Maono yako ndiyo yako micro with the MICO. Lakini ukiwa na macro, hayo ni maono makubwa. Sasa yule Ben Carson aliyeandika kitabu Think Big, pia akaandika kitabu The Big Picture. So kama kiongozi unafaa uwe na picha kubwa ya uongozi wako katika familia yako na katika kanisa. Uwe na picha kubwa, mtazamo mkubwa wa hali na vile ambavyo unataka mambo yapate kuendelea. Uwe na picha kubwa, sio picha ndogo. Unajua hata hizi kamera ambazo unaziona mbele yako, kuna zile ambazo ziko na lensi ndogo, zinaweza zikawa na uwezo mdogo sana wa kufanya mambo. Sasa hata binadamu wako hivyo. Kuna kamera ile ya 20,000, ile ya kupiga picha peke yake, lakini haiwezi ikachukua video. Sasa kuna watu wako namna hiyo pia. Kuna watu ambao wako na lensi ndogo ya kushughulikia matatizo madogo sana, yakija makubwa basi wanasema haya ni makubwa, hatuwezi. Wengine wanasema basi kama ni hivyo tujitie kitanzi. Kwa hivyo wewe kama mtu binafsi, wewe kama kiongozi wa idara mbalimbali, develop a big picture. A big picture. Sasa mpango ni muhimu sana. Unaona hata chungu, wale wadudu wadogo wanapoona kwamba kutakuwepo na njaa, wanahifadhi chakula, kama vile Yusufu aliota akaona kwamba kutakuwepo na njaa, alafu magala yakajazwa chakula. Sasa wale ambao wana maono wanaitwa saviors of situations. Wale ambao wana maono wanakuwa ni wanaokoa hali zingine ambazo zinaweza zikadorora kanisani, katika jamii. Kuna watu Mungu anawainua, anawapa maono, wanakuwa saviors of situation. Martin Luther King Jr. alikuwa a savior of a situation kwa sababu alipigania ukombozi wa mtu mweusi. Yusufu alikuwa ni mkombozi kwa sababu aliokoa dunia kutokana na njaa, akaokoa hata wana familia yake kutokana na njaa. Hiyo imesababishwa kwa sababu alikuwa na maono. Hivyo basi, develop a macro picture. Basi hakikisha umejenga picha kubwa katika maisha yako, hata katika biashara yako. Tengeneza picha kubwa biashara yako. Siendelee kuuza tu omena ya shilingi 50. Kila siku tu omena, unaenda kukaa pale unapiga gunzo na omena shilingi 50. Panua akili, panua picha, kuwa na maono makubwa, maono chanya. Naamini tuko pamoja. Hoja nyingine ambayo ningependa tuizungumzie sana inaitwa ya program. Alafu hapo chini pia tutazungumzia muda. Program Programu za kanisa zinaendeshwa na viongozi wa kanisa. Ningependa kuzungumzia jambo hili kwa mapana na marefu, kwa sababu makanisa yetu mengi yana tatizo na namna program zinaendeshwa. Program. Sasa unaona program zinaendeshwa tangu asubuhi hiyo. Sasa nitataja pia wale wakuu wa shule ya Sabato. Program zinaendeshwa asubuhi, unaona zinaendelea sawa sawa, alafu baadaye unaona wazee wanaenda kuconsult kwa chumba kingine, wana consult dakika 15 ama 20, alafu unapata mzee on duty anakuja anasema Bwana asifiwe, amen. Anafanya matangazo kwa nusu saa nyingine, nusu saa. Tangazo moja linakuwa kama ni mahubiri. Kesho tutakuwa na church board. Kesho. Unajua kuna watu ambao huwa hawafiki church board. Mnajua kwamba hata ukikaa church board tatu kabla haujafika, unajua unaweza kuwa umejiondoa mwenyewe kuwa mwanachama wa kamati ya kanisa. Mnajua hivyo? Tena anaanza kufanya nini? Kushauri watu, anaanza kuhubiri, anaanza kuwapa watu semi na wale ambao hawafiki. Sasa hiyo inachukua, hiyo peke yake, hiyo tangazo ambayo ingechukua 0.5 minutes inachukua dakika 5 bure tu. Kama kuna emphasis unataka ufanye, baadaye ukifika pale nyumbani jioni, tumia watu SMS. Tumia watu SMS. Wakitoka pale baada ya kufanya matangazo, wakati umeenda sasa, ndio imefika saa 5:30. Saa 5:30 imefika. Haya, washiriki wanafikiria sasa ni wahubiri wanaingia. Waambie, hey, samahani, tuende kwa vijiji. Halo, sijui kama mnaona haya maneno. Haya, twende kwa vijiji, dakika, unasikia wanasema dakika 10 peke yake mumo na kwa sababu watu wamesota, hawana pesa, kutoka nyumbani hawajajipanga, wanaenda pale kwa sababu unajua watu ambao hawana hela wanachukua muda mrefu sana kwa vikundi. Unajua kwa nini watu wanakaa muda mrefu sana kwa estates? Ni njaa ya pesa. Lakini watu ambao wako na pesa wanaenda hata dakika 2, wanasema shilingi 1000 ni 2000, wanarudi haraka. Wanaenda kubishana kwa sababu kuna watu kwa vile vijiji wamesimama wananyamaza, na wengine wanakuwa wakaidi, hawaendi, unawapata wako hapa. Yes, muende kwa vijiji. Na wale ambao wanaenda pale kama walikuwa na nguvu ya kuenda, wanaenda wengine wananyamaza ama wanaangalia chini. Angalia chini. Wanasema sema hapo sijui nani, wengine wanajaribu kuwa na ndimi za kuwasema mbona wengine mmenyamaza, wananyamaza. Nusu saa mnaangaliana itakuwaje, na mlipewa dakika ngapi? 10. Mahubiri yanaenda kuanza saa 6:45 mahubiri. Alafu sasa wacha watu wapewe sasa muda wa kusalimiana. Bwana asifiwe sana wapendwa. Amen. Mungu ni mwema. Niko na mke wangu mrembo sana. Yuko miongoni mwetu na watoto wangu wazuri sana. Bwana asifiwe sana. Wapeeni microphone. Wanapewa microphone kila mmoja, na yeye mwingine akichukua microphone anasema waje tuimbe hii chorus. Napenda hii chorus sana. Oh God is good. Oh God is good. Oh God is good. Is good to me. Haya, mwingine akishika microphone na yeye pia anakuwa na salamu peke yake nusu saa. Nusu saa. Mimi nimekuwa nikiambia watu hata makambi, katika kwa haya makambi, Sabato ijayo ikifika, ningependa nione mabadiliko chanya, mabadiliko makubwa, kwamba hata wao wageni ambao tumekuja na wao, najua mtatembelewa na watu, lakini muache mambo mengi. Sisi yani tumekuja hapa tumuone Yesu, kitu kikubwa. Mimi sijasema kwamba watu Usiende kwa vijiji. Ninasema kwamba hizo program ziendeshwe professionally. Wazee msiconsult Jumamosi asubuhi, mconsult Ijumaa wakati mnafungua Sabato. Nani atakuwa kiongozi wa kufanya matangazo? Nani atahubiri? Ili ikifika siku ya Sabato baada ya lesoni mnasema matangazo ndiyo haya. Kwa muda mfupi sana matangazo yanafanywa, alafu watu wanaambiwa kama walikuwa watawanyike, tawanyikeni. Alafu wakirudi mnakuwa na congregational singing. Congregational singing, wimbo wa watu wote. Watu waimbe kwa nguvu na ujasiri. Choristers kama wako hapa, chorister tano wawepo, wasimame, waimbisha watu. Na hii kasumba watu hukaa wanaimba, sijui kama ilitoka wapi. Watu waambiwe wasimame, waimbe wakiwa na furaha. Choristers wanaweza kuwa hapa na chorister kuhakikisha mnajua nyimbo za Kristo. Choristers wengine wanasimama hapa hawajui nyimbo za Kristo, wanabahatisha. Mtu akisema, kwa sababu wao wenyewe wanaitisha nyimbo, alafu unashtukia wanasema huo si hujui, ama akijaribu kuuconduct hauingiliani na sauti, unasikia nyingine Sasa wewe ni chorister kweli? Tafuta ufahamu wa kuwa chorister na uwe mchangamufu. Ukisimama hapo kuimbisha nyimbo, hata kama mlikuwa mmekosana na bwana wako, basi achana hizo shida zako nyumbani kabisa. Uwe na tabasamu kabisa kwamba tunaabudu Mungu, Mungu wa mbinguni na Bwana wa mabwana. Nazungumzia program. Program zichukue muda mfupi vile zinaendeshwa, alafu huduma ipewe muda wa kutosha. Wacha niwaambie hivi, naona muda wangu unayoyoma. Ni mpango wa shetani, si mpango wa Mungu, kwamba we become full of activities. Shughuli nyingi, inaonekana kama tuko busy, unashika hiki unashika hizi, alafu mwisho wa siku huduma inaanza kama watu wamechoka akili na shetani. Umewahi kusikia eti mpanzi alienda kupanda mbegu, zingine zikaanguka juu ya mwamba, zingine barabarani, zingine zikaanguka sehemu kwenye miba, alafu zingine kwa udongo mzuri. Wakati Mungu anataka kupanda mbegu, unapata sasa shetani tayari watu wamechoka. Sabato hii wanaenda watu wamechoka, unaona sasa watu wanaanza kulala. Sasa hakikisha program zinaendeshwa professionally. Alafu haya matangazo yanaweza kuwa, mnaweza kuwa na kompyuta hapo hapo kanisani. Sasa kanisa hili ni la mjini, unaona? Yaani lazima mfanye vitu vya standard ya mjini. Hamwezi kufanya vitu kama vya kanisa la Kumbisimbisi for instance, ambalo ni kanisa la Risala. Muwe na kompyuta, mtengeneze matangazo. Watu wakija wapate matangazo kwenye viti. Sasa wewe ukisimama unafanya emphasis kidogo. Sijui kama tuko pamoja. Naona viongozi wako hapa wanasikiliza. Waje kufanya vitu traditionally vya 1900. Hapa ni mjini. Sasa muanze kuamuka mfanye vitu kwa njia tofauti. Alafu Wakolosai 4 fungu la 5. Wakolosai 4 fungu la 5 inasema jitahidi kukomboa wakati, kwa sababu zama hizi tunazoishi ni za mwisho. Redeem time. Time. Sasa viongozi wajue namna ya kutumia muda, kwa sababu Mungu alitumia muda wake vizuri. Kwa muda wa siku 6 akaumba dunia hii yote vile unavyoiona kwa muda wa siku 6. Kwa hiyo viongozi wanaweza wakatumia muda kuokoa wenye dhambi wenzao. Viongozi wanaweza wakatumia muda kufanya jina la Mungu kutukuzwa. Muda. Kila mmoja ambaye hajajua kutumia muda vizuri, hata pale nyumbani utakabiliwa na umasikini. Upeo wa maisha yako utakuwa ni wa chini, kwa sababu haujui namna ya kutumia muda wako kwa utukufu wa Mungu. Kwa hili Waafrika wanatumia wakati ambao unaitwa BMT, Black Man's Time.
Doesn't matter. Sasa ukiambia watu kwamba warudi saa 8 na huku wametoka kanisani saa 7 na nusu, wanaenda nyumbani kama wamekasirika, hautawaona tena. Wale wanarudi ni wenye nguvu, pengine kwaya wanafanya fanya hapo waje kuimba imba, alafu wengine wameenda kabisa na mahali wameenda hawajui. Sasa unapata watu wako kanisani, wengine wanaamua wachelewe kwa sababu wanajua programu hizo zitakuwa ndefu. Shule ya Sabato hawaonekani, wanakuja wakati kuna huduma ya karibu inaingia. Baada ya hapo wanatokomea in the thin air. Sasa tuhakikishe viongozi tunajua namna ya kutunza muda katika muktadha wa program ambazo tunaziendesha kanisani. Mubarikiwe kwa jina la Yesu, amen. Tunaomba.